Hello? Hello?
Hello, yes.
Habari yako?
Salama sana.
Huyu hapa ni MercyMmbone ndani ya Milele FM. Ndugu yangu, uko salama?
Niko salama.
Alright. Umenitumia ujumbe wa confession hapa na ningependa tuzungumze nawe.
Naam, nimetuma ujumbe.
Unasema ungependa kuconfess kumpachika mtoto wako mimba kisha kuekelea mtu mwingine.
Naam, mwaka jana,
Aha.
ilikuwa mwaka jana ikielekea kuisha, ambapo sasa tuko mwaka jana hapo Novemba.
Naam.
Naam, nilikuwa na affair na mtoto wangu wa kike.
Mtoto wako ambaye wewe ndio babake?
Mimi ni stepfather, sasa namuita mtoto wangu.
Okay.
Naam.
Alright.
Sasa tukakuwa na affair, lakini kibahati mbaya ama uzuri akapata mimba.
Nini kilikufanya ukaanza kuwa na mahusiano na mtoto wako?
Huyu nilikuwa namuona, lakini nasema huyu sio damu yangu. So alafu pia mamake hakuwa karibu.
Mamake alikuwa ulikuwa unaishi mbali na mamake?
Na nilikuwa naishi mbali na mamake. Mamake wakati akiwa kazi yake kibandani.
Oh, mamake alikuwa anafanya kazi kwa kibanda.
Naam,
So alikuwa anakuja jioni.
alikuwa anakuja jioni sana saa 3 huko.
Uh-huh.
Naam.
Alright. So wewe ulikuwa unabaki na mtoto nyumbani.
Sasa nilikuwa nabaki na mtoto nyumbani. Mimi kazi yangu ni za mchana tu, sasa kunyesha ndio naenda, lakini hii siku sikuenda kazini. Na ndio kidogo kidogo nikaanza kuvutiwa kwake, akileta chakula namwambia njoo tukae. Naam, ndio ikakuwa hivyo. Sasa tukaenda hivyo tu,
Mkaenda kuwa na mahusiano.
na tukaanza kuwa tu mahusiano kidogo kidogo. Siku moja nikamwambia niletee chakula nyumbani, ndio ikawa venye kulikuwa.
Huyu mtoto alikuwa na miaka mingapi?
Huyu mtoto sasa ako na miaka 19. So basi alikuwa ni kama tuseme 18, sasa kuna miaka 19.
Okay, so hiki kitendo kikifanyika, maana umesema ni last year, alikuwa na miaka 18.
Ndio.
Na mamake akioleka kwako ama mkioana na mamake alikuwa na miaka mingapi?
Naam. Wakati alikuja kwa alikuwa mdogo, alikuwa shule boarding, na ndio after kumaliza alimaliza hapo last year, hiyo last year.
Okay.
Sasa alikuwa tu shule boarding, so hapo hatukuwa tukimsaa, unaona. Naam, so kwa hivyo sasa ndio alikuwa tu msichana tu mdogo.
So alipotoka shuleni sasa baada ya kumaliza form 4 kuja nyumbani, ndio sasa ukaanza kuvutiwa kwake.
Ndio nikaanza kuvutiwa kwake, vile anavyo vile ako, ndio nikaanza kuvutiwa kwake.
Na maana tukisema sasa hivi kwenye ujumbe umesema kwamba umemdanganyia mtu ule ujauzito. Ulipo realize kwamba huyu msichana ana ujauzito, ulifanyaje?
Ndio wakati aliniambia ati niko na aliniambia mimi, alikuja akaniambia ati nina ujauzito, akasema ni yangu, lakini sasa ile aibu na kutotaka kujulikana ni ikabidi tumwekelee mtu mwingine ambaye alisema pia alikuwa na yeye katika mahusiano.
Okay.
Ndio sasa ndio nilipataka confess hivyo.
We mwenyewe unahisi vipi na tukio hili ambalo lilitenda?
Sikutarajia itatokea hivyo, sikutarajia kitu kama hiyo.
Lakini ukianza kuhusiana na mtu kimapenzi, lazima hapo kuna kitu ambacho kitatokea. Because kama unahusiana na mtu kimapenzi bila kinga, definitely pale kutatokea ujauzito, ndugu yangu.
Ndio,
Alafu ulijua huyu ni mtoto wa yule mwanamke ambaye umemuoa.
And it was not my intention to do so. Ndio.
Okay, asante kusema nasi kwenye Confession Time. Wacha tuone wasikilizaji watakupa maoni.